Nimefurahi kusikia kuwa idadi ya mahujaji wa Tanzania na hasa wa Zanzibar inaendelea kuongezeka, jambo ambalo ni ishara ya mafanikio. Na kama tulivyosikia hapa, mfuko wa hija umeanza na tutakamilisha taratibu zinazotakiwa za kisheria ili mfuko huu uweze kutunishwa na uwapeleke watu wengi zaidi katika siku zijazo. Napenda kutoa shukrani kwa serikali ya Saudi Arabia, mamlaka zinazohusika na shughuli za hija za Saudi Arabia, hususan shirika la ndege la Saudi Arabia kwa ushirikiano mkubwa wanaotupa wa kuhakikisha mahujaji wetu wanapata wepesi katika safari zao za hija. Aidha, na ushukuru ubalozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia kwa mchango wake katika kuwashughulikia Waislamu wa Tanzania wakiwa nchini humo. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana itaendelea kutoa ushirikiano kwenu kwa lengo la kuimarisha huduma za hija na kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowapata mahujaji wa Zanzibar katika utekelezaji wa ibada ya hija. Binafsi nafurahi kusikia kutoka mamlaka za hija za Saudi Arabia kuwa mahujaji wa Tanzania hasa wa Zanzibar wanasifiwa kwa kupata mafunzo ya kutosha na kupata usimamizi mzuri, hali ambayo inapelekea nchi yetu kutoingizwa kwenye orodha ya nchi zenye madoa kutokana na makosa ya wananchi wao wanaokwenda kuhiji. Hata hivyo, niwahimize mahujaji wetu tuendelee na mwenendo huo mwema na viongozi muwasaidie wawe makini ili kuepusha ambayo yanaweza kusababisha matatizo.